Karibu katika episode ya 4 ya recap yetu. Kama bado hujagusa alama ya kusubscribe basi umekosea sana, kwani balaa hili linakwenda kusonga mwanzo mpaka fainali. Hakikisha tumegusa alama ya kusubscribe, lakini pia usisahau kugusa alama ya pop up kama bado hujatazama episode iliyopita. Mwamba Jae mbele ya ex boyfriend wa bidada Bongsan alimchukua bidada na kusema kwamba eti huyu ni girlfriend wake. Sasa bidada akawa amini kabisa kwamba jamaa anamchukua afu anasingizia kwamba eti ni boyfriend wake. Na walipofika tu katika gari, bidada akaanza kumfokea Mwamba, ni kwa nini umesema kwamba mimi na wewe tuna mahusiano? Mwamba akasema bana, ni kweli mimi na wewe tuna mahusiano. Akawa amemkisi bidada. Bidada kiaibu aibu hivi akawa anamshangaa jamaa, ni kwa nini anamfanyia kitu kama hiki? Halafu nalo DJ hili hivyo Zuzu likasema kwamba kuanzia dakika hii tulipoweza kukisi, mimi na wewe tuna mahusiano rasmi. Bidada alimaindi sana. Hasa wote tunajua kwamba Afande Maro anampenda sana bidada Bongsan na ameshindwa kumwambia kwa kipindi kirefu. Kitendo cha kuona kwamba wawili hao wameweza kukisi, basi Mwamba alipandisha morali na kumwambia Mwamba Jehi kwamba anahitaji wazichape sana na ngumi ndio zitakazoamua ni nani awe boyfriend rasmi wa bidada Bongsan. Afande Maro kwanza akaanza kwa kupunguza viwalo, akatupa kofia chini, akapunguza mpaka koti awe mwepesi kuhakikisha kwamba anamtandika Mwamba ipasavyo. Lakini jamaa alitumia vumbi tu akamchanganya Mwamba, Mwamba akawa kipofu muda mfupi. Alafu baada ya kumuonesha afande hiyo dharau, akamshauri na njia rahisi za kuhakikisha kwamba anampataje bidada Bongsan, amtongoze kwanza. Hasa Afande Maro akavaa mavazi ambayo yatamsababisha aonekanike kuwa shujaa, lakini pia sura yake itakuwa imejificha kidogo. Akamfuata bidada na akaanza kumtongoza. Kumbe bana alikuwa anatongoza hewa, alikuwa na imagine tu kana kwamba anamtongoza bidada. Lakini siku ya leo katika mkampani ama mkampuni, basi katika kampuni kulikuwa kuna mali fulani hivi ambayo ilikuwa inaingizwa ndani ya kampuni na itakwenda kufunguliwa siku ya uzinduzi, na mali hii haikupaswa mtu yeyote aweze kuiona. Kwa hiyo waliajiliwa mabodyguard wa kutosha tu. Lakini meneja wa kampuni alionekanika kuwa kama vile anafanya biashara fulani hivi kinyume kabisa na utaratibu ambao upo hapa ndani ya ofisi. Na mtu pekee aliyekuwa ameweza kushuhudia balaa hilo alikuwa ni Mwamba Jehi. Akawa anachunguza ni kwa nini huyu meneja anaonekana kuwa anapokea mzigo fulani wa siri, ikabidi kuweza kumzuia na kuanza kumuuliza. Hasa kaka bosi anadharau kidogo, akawa anampita Mwamba Jehi. Jehi akamkwida na akamwangusha chini. Baada ya kumsearch hivi akagundua na mlongola mzito sana wa fedha. Akagundua kwamba kumbe huyu bosi bana huwa anasafirishaga mali za kampuni kuzipeleka katika ofisi yake. Lakini kama kawaida ilipofika nyakati za jioni, Mwamba Jehi huwa ana mtindo wa kutembelea viwanja vya tennis ambapo huku anafanya zoezi sana. Sasa kumbuka kwamba bidada yule Kim alikuwa na mpango wa kumfuatilia huyu jamaa, anafuatilia kila nyayo ambazo jamaa anazipita kwa sababu amegundua kwamba huyu jamaa ni bonge la bilionea. Na kama kawaida bidada Kim akikujua tu kwamba una pesa, basi yuko na wewe mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu bidada huyu anapenda noti, si mchezo. Sasa kabidada kwanza kakajipenyeza mbele ya ule mpira ambao ulikuwa unapigwa na Mwamba Jehi, na ghafla tu kaka amepigwa katika eneo lake la jicho. Mwamba Jehi akakimbia haraka sana na kuchukua bidada na moja kwa moja kana akapakia katika ambulance. Lakini ghafla tu bana, kuna simu ilikuwa imeingia inasema kwamba katika kampuni kuna uvamizi. Hasa Mwamba akatengeneza mzani mbele yake, yani je, aelekee hospitalini ama aelekee katika kampuni? Watu wote wanasema bana, inatakiwa umpeleke bidada huyo katika hospitali. Sasa Mwamba akapiga hesabu, wewe, kuna mwamba mmoja anafahamika kama Taiwan alikuwa anapita hapo jirani. Akamsihi mshikaji ampeleke bidada hospitali ili yeye aelekee katika kampuni kwenda kuangikia jambo lake. Nyumi la mafande lilikuwa tayari limetimba katika kampuni na inaonekana mzigo wa bilioni kama 1.1 hivi na vipande vya almasi umeweza kuibiwa ndani ya kampuni. Sasa hawaelewi ni nani amefanya jambo hili. Katika kitengo nyeti ndani ya ofisi, Mwamba Jehi akiweko na bidada Wayang wanajaribu kutafakari ni nani atakupo nyuma ya hili tukio. Na wazo la haraka alilokuja nalo Mwamba Jehi akasema kwamba kurudisha mali iliyoweza kupotea inaweza ikawa ni ngumu sana. Kwa hiyo wanatakiwa kuandaa matangazo ya kutosha sana. Kuanzia sasa hivi wanatakiwa kujitangaza ili kuweza kufidia pesa yote iliyoweza kupotea. Hasa Mwamba Taiwan, kumbuka kwamba alimpeleka bidada hospitalini, tayari bidada amesharuhusiwa, lakini tayari jicho moja ni chongo. Sasa bidada akaanza kufikiria kwamba kwa hali kweli nitampata yule mwamba mtajiri ama nitaendelea kuteseka kwenye maisha yangu ya kimaskini. Bidada Kim akaona kwa hali hii itakuwa ngumu sana kwa yeye kuweza kuonana na mwamba. Sasa akawa anaulizia ni wapi ambapo jamaa anaishi, lakini huyu jamaa akasema kwamba hafahamu kabisa wapi ambapo Mwamba Jehi anaishi. Bidada Kim akiwa ameamka mapema na alfajiri akashtuka kwamba kwenye taarifa ya habari inaonyesha kwamba kuna begi ambayo imeweza kuibiwa ya bilioni 1.1. Akawaza huyo mwizi ana bahati gani jamani. Hasa tukirudi huku katika kampuni, utafiti bado unaendelea. Mafande wamejaa hapa kila wakati, wanaendelea kuuliza ni nani ambaye anahisiwa aliingia katika wakati ule kile kibegi kilipoweza kuibiwa. Hasa wafanyakazi wa hapa hawajui kwamba Jehi ni bosi wao mkubwa kabisa. Wakawa wanasema kwamba yule jamaa tuliweza kumwona akiwa anapita pita mida hiyo wakati kibegi kimeweza kuibiwa, huenda yule pale ndio mwizi. Dada Bonsang, kumbuka kwamba alikuwa na Mwamba Jehi siku ya jana, na wanaposema kwamba ndio ametumika kuweza Kuiba, wanahisi kwamba atakuwa anasingiziwa tu, lakini alipoweza kumuuliza manager, naye manager akasema kwamba tunahisi kabisa Jehi huyo ndio mwizi huyo jamaa, hatumjui ni kwa nini anashinda shinda hapa. Hasa bidada Bonsang yeye ukweli mzima anaojua, kwa sababu siku ya jana ndio mwamba Jehi alikuwa ameweza kumkiss na wao walikuwa wameshinda pamoja siku nzima. Sasa inakuwaje jamaa anahusishwa na tukio la wizi wa siku ya jana? Lakini huku katika chumba cha utafiti maafande wanazidi kumsuspect mwamba Jehi kwamba huenda anahusika na ule wizi, kwa sababu miezi kama miwili mitatu iliweza kupita nyuma alikuwa anaonekanika akiwa anazichunguza sana CCTV kamera za hili eneo. Lakini bado bidada akaona kwamba huu ushahidi hautoshelezi kusema kwamba huyu jamaa ni mwizi aliweza kuiba almasi ya bilioni 1.1. Mwisho wa siku bana, kikosi cha upelelezi wakasema kwamba wanamhitaji bidada Bongsan ili waweze kumkamata mwamba Jehi. Mwamba Jehi kuona kwamba bidada Bongsan ndo amekuja kumkamata wakati yeye ndo alikuwa naye siku nzima ya jana, akabaki anashangaa, hili bidada vipi bana? Siku ya jana tulishinda naye pamoja, alafu leo itakuja kunikamata kunihisi juu ya tukio zima liliweza kufanyika siku ya jana, inakuwaje hii? Sasa maafande wakawa wanataka mwamba aweze kutoa kitambulisho chake, lakini jamaa hataki kabisa kutoa kitambulisho chake kwa sababu kitambulisho chake cha zamani kinaonyesha matukio mengi sana ya wizi na ujambazi. Sasa bidada Bonsang haamini kabisa kusikia kwamba mwamba Jehi alikuwa na rekodi ya matukio ya uhalifu kipindi cha zamani, huku maafande wamembana vikali sana mwamba Jehi wakitaka akili wazi kwamba siku ya jana alifanya uhalifu, lakini jamaa akasema hapana, mimi jana nilikuwa niko na mwanamke na huyo mwanamke nilikuwa nikimhangaikia lengo aweze kupelekwa hospitalini kwa sababu nilikuwa nikicheza tennis sehemu fulani, ikabidi kuweza kumpigia bidada Kim aweze kutoa ushahidi huo. Lakini katika dakika hizo hizo bidada Wayang alikuwa anaingia katika eneo hili la eneo la kituo cha polisi, na bidada Bonsang kila wakati anapomwona Wayang huwa anamuonaga na huyu mwamba Jehi. Ikabidi leo kuanza kuuliza, nyie na Jehi mna mahusiano gani? Sasa bidada Wayang akasema kwamba wewe unaniuliza kama nani? Baada ya bidada kushushwa makavu namna ile, akajikuta amechoka sana, yani kinyonge ile, akawa anaondoka anaelekea nyumbani. Sasa huku bana bidada Kim ndio anatakiwa kutoa ushahidi kwamba siku ya jana alikuwa na mwamba Jehi. Hasa ile kanafika tu kituo cha polisi kuja kutoa ushahidi, ghafla tu kumbe bidada Wayang kwa sababu ana nguvu sana ya pesa alikuwa ameshaweza kumtoa mwamba Jehi. Kwa hiyo Jehi hamuhitaji kabisa bidada Kim katika eneo hili. Lakini baadaye sana wakiwa narudi, bidada Wayang akiwa ameambatana na mwamba Jehi akawa anamwambia kwamba pole sana kwa aliyoweza kukukuta, naamini kwamba yaliyopita si ndwele na tugange yajayo. Hii kauli ya yaliyopita si ndwele tugange yajayo ilimshangaza sana mwamba Jehi, akakumbuka mbali kidogo. Jamaa mara ya kwanza alikuwa ni dereva wa matraki. Siku moja mwamba alipokuwa akiendesha gari yake, kwa bahati mbaya aliweza kusababisha ajali iliyoweza kupelekea kifo cha mtu mmoja. Kutokea wakati huo bana, mwamba alikuwa anawindwa sana. Kwa hiyo jamaa akaamua kuficha uhusika wake, yani kwa maana utambulisho wake akaamua kuuficha. Kwa hiyo ile familia na watu walikuwa wakimtafuta wakawa wanashindwa kumpata. Mwamba kila anapokumbuka tukio hilo huwa anatokwa na machozi. Bidada Wayang anaelewa siri hiyo nzito, akaamua kumuendesha mwamba na kumtoa katika lile eneo. Na jamaa alipotoka hapo akaelekea katika eneo la baa na kunywa sana pombe. Lakini sasa hapa katika ibaa aliyokuja kuna mashikaji ambao wanamjua mwamba Jehi vizuri tu, akawa anamkumbusha kwamba unajua umewahi kumgonga mtu akafa eh? Jamaa akawa na mind sana ni namna ambavyo anamkumbusha matukio aliyoweza kupita. Na uvumilivu ulipokuwa umemshinda mwamba aliwabonda sana, pelembeza kichapo, yani majamaa wanajikuta tu wanachezea ngumi kama maji yani. Mishale ya usiku, bidada Wayang alipomtembelea mwamba Jehi nyumbani kwake, alishangaa kuona kwamba nguo za mwamba zilikuwa zimetapakaa damu, akahisi kwamba jamaa lazima atakuwa amepitia jambo gumu. Huku upande wa pili katika kituo cha polisi, bidada Bongsan siku ya leo alikuwa ameletewa box ambalo ndani yake ilikuwa na maepo mengi, na haya maepo ni wananchi ambao wanasema kwamba bidada amewahi kuwasaidia kwa wamekuja kurudisha shukrani. Hasa hiki kitendo cha kukabidhiwa zawadi ya maepo kikamkumbusha bidada Bongsan kwamba kuna siku ambayo mwamba Jehi amewahi kumletea zawadi ya epo. Sasa akataka naye kurudisha fadhila zake kwa kwenda kumrudishia zawadi hii ya epo. Hasa bidada mdogo mdogo akawa anaelekea nyumbani kwa mwamba. Kumbuka kwamba hawana mazoea mengi kiasi hicho. Bidada hakutaka hata kuingia ndani, akataka kuweka ile zawadi ya epo katika ile bodaboda ya mwamba, lakini ile anafungua tu anagundua kwamba aisee, kumbe kile kiatu kilichoibiwa cha bilioni 1.1 kiko katika boda hii. Hapa afande Bonsang akaanza kumtilia shaka mwamba Jehi. Je, huyu jamaa ni mwizi? Na kwa nini hichi kiatu kiko katika boda yake? Bidada kujigundua kwamba amejenga mazoea na mtu ambaye ni mhalifu alikasirika sana, lakini dakika hizo hizo mwamba Jehi alikuwa anatoka nje haraka sana, akaanza kumshambulia kwa kumpiga na kumwambia kwamba you bastard, yani mtoto wa malaya. Bidada akaendelea kuropoka, mwizi mkubwa wewe, mwizi mkubwa. Kumbe bana kile kiatu cha bilioni 1.1 ulikuwa umekiiba wewe na umekiweka katika pikipiki yako. Mwamba akawa anashangaa tu, hicho kiatu nimekiiba mimi? Mwamba akasema mimi sijaiba hicho kiatu na siwezi nikaiba hata kidogo. Na bidada alikuwa amwamini kabisa mwamba kwa sababu hakunaga mwizi ambaye anakubali kwamba yeye ni mwizi. Tunaondoka na swali moja tu, ni nani aliyekuwa ameiba kile kiatu na kukiweka katika boda ya mwamba? Na kama mwamba ndiye aliyekuwa amekiiba, kwa nini ajiibie yeye mwenyewe? Kwa sababu ile ni kampuni yake. E bwana, sasa kampuni yetu ya PVP Media Max imekuwa na ofa kubwa sana kwa ajili yako, hususan kwa wewe content creator, kwa maana ya mmiliki wa chaneli za YouTube. Na kama una chaneli yako ya YouTube lakini ina changamoto ya ukuaji, basi ni vyema ukatucheki sasa hivi, na kwa gharama nafuu kabisa Kwenda kujipatia huduma ya kukuziwa chaneli yako ya YouTube ndani ya masaa 12 tu unaweza kufikia vigezo vya kwanza kulipwa kwa maana ya subscriber 1000. Ni rahisi sana, utahitaji kututafuta kupitia nambari yetu ya simu na moja kwa moja utahitaji njia ya collaboration ambayo tutakuunganisha na chaneli yetu, na kisha baada ya hapo utaendelea kukua pamoja nasi. Na jambo la mwisho kabisa, ili kuweza kuipata tamthilia inayoweza kufuatia mbele, hakikisha unashuka hapo katika ukurasa wa kusubscribe. Baada ya kugusa alama ya kusubscribe, zitajitokeza chaneli mbili, basi utakwenda kugusa alama ya kusubscribe katika chaneli ya chini, kisha baada ya hapo utaendelea kuenjoy vigongo vikali vya recap yetu miendelezo kutokea hapa.